Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV, nashukuru Mungu ni asubuhi njema tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya neno la siku. Nakuja kwako tena kama ambavyo tumejaliwa ili nikuletee neno ambalo litatembea ndani ya moyo wako, utakuwa nalo, utashinda nalo, litasaidia mtu wa Mungu awaye yote. Naita mtu wa Mungu, mtu aliyeumbwa na Mungu, mtu anaamini kuna Mungu, anatamani kusikia sauti ya muumba wake wakati anaendelea kuishi. Asubuhi ya leo nataka nikuletee neno ambalo litakaa kwetu wote, mimi na wewe, litusaidie, likae katika mawazo, tulitafakari huku tunatembea, tunafanya kazi zetu, litatusaidia mno. Nataka nimwombe Mungu ndipo tuanze. Baba Mungu, umenipa nafasi tena kwa zamu hii nisimame mbele ya watu hawa wengi ambao unataka kusema nao na unataka kutumia kinywa hiki na mtu huyu. Najikabidhi mikononi mwako pamoja nao, utusaidie kusikia sauti itakayotufanya tutembee na wewe katika siku hii nzima, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amina. Mtazamaji wangu, mimi kwa kuwa Bwana amenijalia nikaokoka kutoka katika maisha yale ambayo nilikuwa nayo ya kwanza. Maisha ya kwanza nayajua, na ukikumbuka kwamba pia Mungu ametujalia kwamba tumepita pita katika umri fulani, na mambo tuliyopitia na kuyaona pia ni mengi. Tunafikia wakati mwingine tunakuwa kama washauri wa watu, na usipomshauri mtu unajiona kama una makosa. Kwa hiyo katika asubuhi ya leo, wakati natafakari neno nitakalokuletea, nataka nikwambie maisha niliyoishi na maisha niliyo nayo sasa yananipa ujasiri mwingi wa kusema na mtu yoyote kwamba kuna uwezekano wa maisha ambayo ni mapya kabisa katika mtu, ambayo hayakufikirika katika ubinadamu. Maana ukiangalia watu wanavyoishi, ndugu yangu, watu tunaoishi nao, maisha yao walio wengi kwa mtazamo wa kimaisha ya macho ya wanadamu, unataka kudhani watu hawataki mambo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaendelea na uovu mpaka unashangaa. Yaani uovu mwingine unatendwa mpaka unashangaa. Alafu wakati mwingine unasema, lakini huyu Mungu wetu kweli ni mvumilivu. Yaani anaweza akanyamazia vitu vizito kama hivi vinaendelea duniani, ananyamaza. Unajua watu wengi wanajiuliza, kwa nini Mungu ananyamaza hivi? Kwa nini Mungu umenyamaza? Petro wakati mwingine alikuwa anashindwa, anataka mambo ya chap chap. Anamwambia Yesu hivi, sasa we Yesu, kwa nini usingeagiza moto ukashuka ukalamba watu? Akamwambia Petro, usidhani hiyo ndio kazi iliyonileta duniani. Mimi nimekuja duniani ili kuokoa ulimwengu. Ulimwengu uokolewe kwa mimi. Sasa nikianza kushusha mioto na kumaliza watu itakuwaje? Lakini kweli mambo ya ajabu yanatendeka, mambo maovu makubwa yanatendeka. Alafu unaweza kuona hata watu, hata kama mnahubiri hata mkutano lenu la injili hapo, unadhani wanataka hata kukaa, hata kusimama. Wengine wanapita na magari yao, na wengine wanapandisha vioo, wanasema kama kuna kelele hawataki kelele, wanafungua AC zao, wanapata raha. Raha ya, naita raha ya muda iliyoficha taabu ijayo. Unajua mwanadamu anajua karibu sehemu, anajua kidogo sana kuhusu maisha yake. Anajua sasa, hajui hata kesho, hajui hata kesho kutwa. Mwanadamu tumenyimwa hayo na Mungu. Lakini kwa mtazamo wa haraka ukimwangalia mtu unasema uovu huu alio nao, hata anavyoishi mtu huyu anajihatarisha. Lakini pia kwa jinsi Mungu alivyonijalia katika haya maisha ninayosema nimeishi, nimeona mambo hayo yakitokea, lakini baadaye nikiwa mimi mwenyewe ni mfano, kwa kuwa mimi mwenyewe nimebadilika. Nimebadilika ndugu zangu. Aliyenibadilisha ni Mungu huyo huyo ambaye namsema hata mbele zako sasa kwamba ninatumaini tofauti.
Kwamba mtu anaweza akawa hatazamiki kwa maisha, kwamba anaweza kuwa mtu wa Mungu, anaweza siku moja akaishi akawa mtu wa baraka. Unaweza usiamini, na ni kweli mmoja wao ni mimi. Nimebadilishwa, nimebadilishwa ndugu yangu. Kwa hiyo kila siku nina wazo, nikiona mtu hata kama anaharibika namna gani, tumaini langu aliondoke kwamba inawezekana akawa mtu wa maana baadaye. Kwa hiyo hata kama simuoni akienda kanisani au akienda kwenye nyumba za ibada zinginezo, wala mimi sifi moyo, sifi moyo kabisa. Ninakuwa na tumaini kwamba mtu awaye yote anaweza akabadilishwa na Mungu. Sababu zangu za msingi ninazo ambazo nitakuletea. Sababu za kwa nini sikati tamaa kwamba mtu anaweza kubadilika akawa faida ninazo. Hata kama ni dada yangu, hata kama ni mama yangu, hata ni ndugu yangu wa namna gani, rafiki, hata nitakapomwambia kwamba uokoke akasema mimi siwezi kuokoka, yale maneno hayanimalizi. Nilishakuambia mimi mwenzenu mwaka 1977 nilihubiriwa na nilikataa kwa dhati. Unajua wakati ule sikutania, nilikuwa nasema kweli. Ndugu yangu yule aliyenihubiri akaniambia, Mgonja, inakupasa uokoke. Niliona kama ananitania. Alafu niliona kama ni mtu asiyefanya hesabu. Nilimwambia hivi, tafuta mtu mwenye sura ya kuweza kuhubiriwa ulokole na akakubali. Mimi sina. Unajua niliamini sana sina tabia hiyo. Na baada ya miaka 10, wale ambao washasikia ushuhuda wangu, baada ya miaka 10 niliamua nikaokoka. Nikawa mtu mpya hivi nilivyo. Nikalelewa na walokole. Niko hivi nilivyo. Sasa hivi kuniambia nikate tamaa kwamba mtu mwingine aliyeharibika hawezi kubadilika, na kuambia hapana. Maandiko ninayo. Ngoja nikusomee maandiko machache. Kwa nini mimi naendelea kuamini kwamba mtu ambaye sasa hivi tunamhesabu kwamba hajamwamini Yesu, sijui hajaokoka, sijui anafanya uovu. Kwa nini mimi imani yangu ni kwamba anaweza tu kubadilika mtu? Ninalo andiko moja la kwanza ambalo ni Zaburi 46 mstari wa kwanza ambalo limeandika linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Msaada utakaoonekana tele, utakaoonekana tele. Kwa kwanza kunaonekana kama ni kama mtu anaangamia, lakini kuna msaada utakaoonekana tele mateso yatakapoanza. Watu wanateseka ndugu zangu. Nimeenda hospitali, nimekaa na watu hata kwenye ndoa, watu wenye ndoa wanateswa na ndoa. Nimeona maisha ambayo usingeamini. Watu wameteswa na familia yake mwenyewe, yani anateswa na watoto wake mwenyewe, wala sio majirani, anateswa na watoto wake. Nimeona watu wa mtu na ndugu hata wa tumbo moja wakizoza mpaka hata wale wanaotaka kuingilia kushauri wanashindwa kwa sababu wao wenyewe hawako tayari. Unajiuliza, uovu huu uliotokea wa kufikia mafarakano makubwa namna hii itakuwaje? Maandiko haya yananiambia Mungu kwetu ni sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kama mtu atakubaliana na hili, maana Mungu hasemi uongo ndugu zangu. Anasema mateso yatakapozidi kwa mtu yoyote, mateso yatakapozidi kwa mtu yoyote, mtu hatakuwa analazimika kusema anavyotaka tena kama zamani. Mtu atabadilika. Kwa kuwa aliyebadilika mmoja wao ni mimi. Mimi siwezi kuwa mbishi tena wa nafsi yangu, na kwamba niamini niko peke yangu. Nilikuwa peke yangu duniani, mtu aliyekuwa anasema kuna kuokoka na baadaye amesema kuna kuokoka. Siamini. Mateso niliyoyapata mimi ndiyo yaliyonifanya na yanayonifanya nije kwako nikwambie andiko hili ni kweli. Mbona dunia imejaa uovu, taabu na mateso, magonjwa yasiyotibika kisayansi yanaongezeka. Ila kitu ambacho nimekihakikisha pia katika neno la Mungu, wanaokimbilia kwa Yesu wanapona, wanapona. Hii ni kwa sababu maandiko pia anasema Mungu alimtoa Yesu ili achukue udhaifu wetu na maradhi yetu, apigwe kwa magonjwa yetu. Na kama ni hivyo, Ambavyo ndivyo ilivyo kwa kweli. Watu ni wengi wanaoteseka, wanateseka ndugu. Mtu kungoja ateseke mpaka afe wakati kuna njia zipo. Mungu hakuacha mambo bila mlango wa kutokea. Majaribu yamekubalika katika Mungu, yameandikwa, lakini amesema ameweka na mlango wa kutokea. Mwanadamu atakuwa ameshikamana na mawazo yake, mawazo yake, mawazo yake. Ile tabu sio ya kumpoteza angamie, maana Mungu amesema afurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu ana njia ameiweka, lazima. Na kama nikienda nikikuta mtu mwenye shida, iwe ya ugonjwa, iwe ya kifamilia, iwe ya kindoa, iwe ya kibiashara, akili yangu inasema mlango wa kutokea upo. Na mimi kwa maandiko haya namwambia kimbilia huku, kimbilia huku, kimbilia huku. Unajua, na mzee mmoja namfahamu, alikuwa wa kule kwetu, mzee mmoja mtu mzima na miaka haipungui 90. Tukawa kwenye msiba fulani, akaniuliza hivi hivi, nyie walokole mkoje na dini yenu ikoje? Nikamwambia, kwa nini baba unasema hivyo? Anasema mimi ni mtu mzima sasa, ninaona kila mtu akiwa na afya yake anasema kila mtu ana dini yake. Mimi hapa nimehakikisha mtu akiwa na afya yake anasema kila mtu ana dini yake. Lakini nimeenda kwa wagonjwa wengi waliozidiwa, wako mahututi kitandani, nasikia watu wanamuuliza, mmeshampeleka huyo kwa walokole akaombewe? Wanamuuliza mgonjwa na ndugu zake pale, wanasema bado. Wanamwambia huyu akipelekwa kwa walokole atapona. Mimi nimekaa, anaitwa Mzee Saidi, anasema amekaa naangalia, sasa apelekwe wapi? Anasikia wanasema mpelekeni kwa walokole. Alafu yule mtu wanachukua gari wanampeleka kweli kwa walokole, wakati ana dini yake. Wakifika kule walokole wanamhubiri, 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 alafu wanamuombea, anarudi amepona bwana. Akirudi amepona. Jumapili namuona anaondoka na walokole, anaenda kusali na walokole. Nikajiuliza, yule mzee ananiambia hii dini imekuwa ndio ya mwisho mwisho, wakati mtu karibu anataka kufa. Si ukweli kwamba ni mpaka wakati unakaribia kufa, ila ni nani atapata ufahamu kwamba dunia lazima imejaa uovu, imejaa tabu, imejaa mateso, na lazima siku itafika ambapo andiko litatimia, Mungu atakuwa kimbilio kwako. Lakini Mungu ameweka kimbilio ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hii imejengea imani kwamba lazima niamini kwamba kuna kuokoka, kuna kukimbia tabu, kuna kukimbia uovu. Hatuwezi kuwa wazinzi mpaka kufa, hatuwezi kuwa wachawi mpaka kufa, haiwezekani. Watu watapata ufahamu. Hatuwezi kuwa wezi mpaka kufa. Kwanza wizi unategemea mtu mwenye nguvu tu. Ukishaishiwa nguvu, ukawa baba, ukawa babu, si ukisukumwa tu uko unaweza ukavunjika. Wakati unataka kuiba, ukipanda kwenye gorofa ukapinduka huko juu, si utakufa? Yaani kuna vitu vinafaa ujanani tu, vinafaa wakati wa umri fulani tu, lakini kuna kitu kinachofaa mtu milele. Ukiwahi kumpata Yesu mapema, utakaa na Yesu maisha ya ujana, utakaa na Yesu katika ndoa, utakaa na Yesu kazini kwako, utakaa na Yesu kwa ndugu zako, utakaa na Yesu ukiwa na afya, utakaa na Yesu, utakuwa na Yesu wakati una udhaifu. Ataendelea kuwa kimbilio lako, ataendelea kuwa msaada. Na maneno haya nakwambia ni ya kweli, ni ya kweli. Nikwambie na andiko lingine linanipa faraja. Liko andiko lingine ambalo nalo linanisisitizia hivyo hivyo kwamba limeandikwa. Kwa hiyo sifi moyo. Kwa nafsi yangu limeandikwa hivi, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Hii ni Isaya 45 mstari wa 23. Yaani anasema Mungu, nasema kweli, anasema Mungu. Anasema kweli, na neno hili halirudi bure. Kwake kila goti litapigwa. Litapigwa kupitia na anasema litapigwa kupitia huyo Yesu. Nimemtuma Yesu kwenu, akavaa mwili aishi kwenu, ili mumuone, ili asemekane, ili ahubiriwe, na anahubiriwa. Na andiko lingine nalo linafuata hapa katika kitabu cha Warumi 14:11 anasema hivi, Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utakiri Mungu. Naona watu wanasema mkiri Yesu, mkiri Yesu, mkiri Yesu. Watu wanasema mimi na dini yangu, wala mimi sistuki, kwa sababu mimi nilikuwa mpagani, nikatoka upagani, nikawa na dini, nikawa mcha Mungu, nikavuka. Ucha Mungu wangu ninaujua nilivyouendesha. Ucha Mungu wangu nitakuja kueleza kwenye somo lingine. Ucha Mungu ni mtu ambaye anapenda ibada, anajitahidi kuepuka uovu hata kama unamshinda. Mcha Mungu ana bidii ya ibada, ana bidii ya kusoma neno, lakini anachoshangaa dhambi inamdhibiti, inamkamata. Alafu mwingine akikamatwa na dhambi kutokana na ufahamu wa neno, hata kama analia kwamba sasa afanyeje, ataishia neno hili kwamba kwa Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Mungu ndiye. Maneno haya yamenipa tumaini refu kwamba nikimwona mtu na kama nitamhubiri mtu nimwambie usitosheke na tabu ulio nayo, kwamba utakufa hivyo. Usiteseke na tabu inayokutesa na tamaa na nia zinazokusumbua. Uwezekano wa kubadilika kwako bado unakaa mbele yako. Ni lini basi? Ni lini basi utabadilika? Mimi sikujua baada ya miaka ile ya miaka 32 duniani kwamba ningebadilika. Sikujua. Lakini si nimebadilika, si mimi huyu. Kwani ninahitaji kusema uongo hata kwa nafsi yangu? Hata kama mtu hataridhika upesi, ataridhika baadaye. Lakini kwanza kwa kipimo cha mtu kuwa wa Mungu hakiishii katika maoni ya wanadamu, kitaishia kwa Mungu. Maana magoti napiga kwake. Lakini nisikuache, ndio ninachozungumza. Nisikuache mtazamaji wa Sibuka TV. Nisikuache kwamba sikupi njia, hata kama uko kitandani, hata kama unaumwa, nakwambia usizimie moyo kitandani. Usizimie moyo kitandani. Kama vile Mungu amewaingiza watu kwenye matatizo, alafu amewaacha hapo wateseke mpaka wafe. Hiyo nia ya Mungu hiyo haipo. Anasema njoni kwangu ninyi msumbukao, njoni. Lakini nani anataka kuja? Mpaka tutakapoachana, tutakapokuwa na dhati ya moyo kwamba leo nafanya maamuzi, nakimbia uovu. Anayeweza kukomesha jambo hili amesema yeye ni kimbilio, ni msaada, naenda. Ndio maana tumewekwa, ndugu yangu, usione tunaishi. Tumewekwa wakati mwingine kusema na wewe. Utadhani maisha ni hayo ulio nayo na ndio ya mwisho, ndio raha ya mwisho. Nakwambia hivi, hizi raha nimeziona. Mimi nilikuwa benki ndugu yangu. Kwa benki. Miaka hiyo miaka yetu huko benki. Naijua. Na raha zake nazijua, na tuhela. Mtu akiwa na hela na anadhani anapata raha, lakini ndugu, hela inakusaidia kuondoka katika mtazamo wa kimungu. Uwe na hela ukiwa na Mungu utaona raha yake, lakini ukawa na hela huna Mungu utateswa na hela. Ndiyo tafsiri inayokupa ya mtu ambaye ameishi na hela. Nimeishi na hela, nimekaa na funguo za hela. Unafungua chumba cha hela, sio unafungua chumba chenye vitanda na masahani na mabakuli. Unafungua chumba kimejaa hela. Leo niko huku kwa Yesu nahubiri, nitakuambia neno la kweli. Tena hakuna watu naowakumbuka kama ndugu zangu wa benki. Nawakumbuka na nasema hivi, hala ndugu zangu wa benki mpaka leo watakuwa bado hawajaokoka. Nao ambao wameokoka siku hizi, wengine wanasali hapa, wamekuja watu wameokoka, wengine wananipigia simu kwa wameokoka. Hii ndio faraja ya kwamba Mungu uliponiokoa uliokoa na rafiki zangu na baadhi ya ndugu zangu. Ngoja nikwambie andiko ambalo tunalisoma leo ambalo ndio la msingi ni Yohana 12 mstari wa 20 mpaka wa 23, ambalo nasema hivi: palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea.
Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Sikiliza. Watu kadha wa kadha wa Yunani wameenda mahali wamesikia Yesu yuko hapo. Walipofika wakakuta watumishi wako kule nje. Na watumishi hao mmoja wao ni Filipo aliyekuwa shemasi katika kanisa la mitume. Yule mtu ambaye maandiko anasema alikuwa amepaa kwa Roho Mtakatifu. Mtu ambaye unadhani kwamba watu wote wakimwona watatosheka, watasema heri tumemkuta Filipo. Wale Wayunani wananishangaza. Walipofika walimwambia Filipo, sisi tunashukuru tumekukuta, lakini tunamtaka Yesu. Watu wasifanywe kuwa wa mtu, watu wafanywe kuwa wa Yesu. Mwafanye kuwa wanafunzi wangu, wasiishie kuwa wanafunzi wenu, wasiishie kuwa washirika wenu, wasiishie kuwa wanaongeza idadi kwenye kanisa lako. Watu wanaokuja uwaunganishe na Kristo, wanataka kumwona Yesu. Na katika maneno haya, kwa kuwa wako kadha wa kadha, ndiyo imani yangu sasa kwamba watu wanaomtaka Mungu wako kadha wa kadha. Kwa maana hiyo nakuwa na masomo ninayoyapata kichwani, nayoyapata kutokana na maneno hayo. La kwanza, najiwa na mawazo kwamba watu ambao wamepata habari ya Yesu huko na huko kwa njia mbalimbali, ikiwepo hii ya Sibuka TV, sasa hitaji lao kubwa ni kumuona Yesu. Kwa hiyo tunapoendelea kuhubiri, tusihubiri kama tunavia moyo, tuwe na matumaini kwamba mavuno ni mengi. Mtu yote anayehubiri ahubiri akijua mavuno ni mengi. Mtu yote anayehubiriwa asidhani yuko peke yake, tu ni wengi, ni kadha wa kadha. Wa majumbani mwetu watakuja, watagonga hodi usiku, wazazi wanakabwa na wachawi na wanga usiku, wanakosa pumzi, watoto wao wanadegedege. Watu watakuja wakigonga, wanasema tunataka kumuona Yesu. Kwa hiyo wanapokuja watu tu watarajie, ndio maandiko. Maofisini tutasikia sijui nani ameanguka huko, sijui wengi wanaanguka machooni, sijui mwingine ameanguka kwenye kiti. Wanainuliwa watu wenye heshima zao na vyeo vyao, wanasema yuko wapi yule mlokole, muiteni haraka. Wanakuja watu, watu ni kadha wa kadha. Ukiwa kwenye basi, ukiwa kwenye ndege, unakutana na watu. Unaweza kushangaa ndugu yako alikaa pembeni kwenye ndege hapo, mmekaa na jirani, unaona amezimika, ana hema hema tu. Majitu haya yanayotesa wanadamu yapo, lakini Mungu ni kimbilio. Mpe haraka msaada wa haraka. Thamani ya mtu aitwaye wa Mungu kama vile Filipo na Andrea ambao walikuwa pale nje, thamani yao katika watu si kwa majina yao na vyeo vyao vya ushemasi. Je, wanaweza kutupeleka mpaka tuonane na Yesu? Thamani ya mchungaji, mhubiri, mwalimu, nabii, mtume, thamani yake katika watu wenye mateso. Je, una uwezo wa kutufanya tukutane na Yesu? Tukutane na Yesu, tunamtaka Yesu. Watu wana shida na Yesu. Wakisha unataka watu wenyewe wana shida zao, kukutana na watu watakusaidieni. Je, wakifa ukawa wa watu, ukawa umetoa moyo wako wote kwa mtu, ukawa wa mtu akifa, lakini Yesu ni wa milele. Jambo lingine ninalojifunza, watu wanajua waende wapi ambapo wamesikia Yesu yupo. Wale Wayunani walipokwenda walikuta nyumba za ibada, waliziona, lakini walipita, walisikia Yesu yuko wapi. Yesu yuko wapi? Ukiwa Mbagala unajua, mtu wa Mbagala anajua, mtu wa Ngudu anajua, mtu wa Kongwa anajua, mtu wa Moshi anajua, mtu wa Marangu anajua, mtu wa Songea anajua aende wapi katika makanisa, katika nyumba za ibada, aende wapi? Watu wanajua, watakwenda kadha wa kadha. Sasa mtu anayepokea, na jambo lingine ninalolisoma, mtu anayepokea wageni pale nje kwenye nyumba ya ibada apate kuwa msaada, ajiandae kuwa msaada, asisimame pale kwa sababu ana cheo au ana vazi la namna gani. Je, ana uwezo wa kupeleka watu kwa Yesu? Mtu yeyote, namba 5 ambayo nasema ni wazo namba 5 nililolipata katika mtu yeyote aliyeokoka ataheshimiwa katika jamii yake kama anaye Yesu anayefuatwa na watu. Ukawa mlokole, alafu watu wanakuona tu ni mpangaji mwenzao. Wanateseka, watoto wanadegedege, wewe kazi yako uko pale unasema mimi nimeokoka. Mnasalimiana wenzako tu, Bwana asifiwe. Ni mpaka tutakapokuwa chumvi ya ulimwengu. Mtu aokoke awe baraka kwenye nyumba za kupanga, aokoke awe baraka kwenye basi, aokoke awe baraka hospitali, aokoke awe baraka kwa mtu mwenye afya yake, amshauri. Hii inamaanisha kuwa katika jamii tunayoishi, nyumbani, ofisini, tunaweza kutothaminiwa kwa kadri ambavyo hatuonekani tuna Yesu wa kutusaidia. Lakini jambo la sita ambalo nimejifunza kwa somo hili la leo la msingi, watu wanasoma neno sana wakati huu wa leo, kutokana na elimu kuongezeka na tabu kuja, watu wanapenda kuchunguza maandiko, wanasoma maandiko. Kwa hiyo asitokee mtu anadhani kwamba anaweza kudanganya watu kwa muda mrefu. Unaweza kuwadanganya kwa muda. Hawa watu unaowaona wengine sio kwamba hawajui kusoma na kuandika, watu wanajua. Sio kwamba hawajaona watu wa kweli katika maisha yao, wameshawaona. Wanajua kweli inapatikana wapi. Watu wataenda kule. Andiko la Mathayo 24:15 anasema hivi, asomaye na afahamu. Ni vigumu kuwadanganya watu, asomaye anafahamu. Wanajua Yesu anahubiriwa wapi, tuliyemsoma ana uwezo gani. Wameshasikia na Yesu anaponya, wameshasikia Yesu. Huwezi kuwaambia kitu kingine kinaponya. Watu wanataka. Kwani wale watu, ule mtu wa kwanza Yesu aliyemsifu, ulisikia alimfanyia nini yule mtu? Alimwambia Yesu hivi, we sema neno. Sina haja ya kutembea na wewe mpaka kijijini. We sema neno na mtumishi wako atapona. Yesu akasema sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Watu wanataka neno, hawataki vitu vingine. Nao wana macho, nao wanaona. Lakini pia ngoja nikwambie maneno haya ambayo ni ya ajabu sana. Yesu alipojua kwamba watu watakuja wengi watamtafuta, kuna maneno mawili ambayo nimeyasoma nayo yananishangaza. Andiko lile la Marko 13:22 linasema hivi, Makristo wa uongo na manabii wa uongo watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao waitwao wateule. Unajua watu wanadhani kwamba wanaodanganywa ni wale ambao hawajaokoka. Nakwambia kwa andiko hili kumkuta mtu aliyeokoka na babaika barabarani, asikilizi mashauri, asikilizi mafundisho, atakimbia huko na huko, atapata shida. Kwa kusoma kwako, kwa kusikia kwako, kwa kuona kwako, kwa nini hukutumia nafasi uliyoipata, mafundisho unayosikia, kufahamu niende wapi? Utajua. Na andiko lingine linasema, ndipo Bwana akaniambia hao manabii, hii ni Yeremia 14 mstari wa 14, wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono yao ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Unasikiza nikwambie, manabii, mitume ni watumishi wa Mungu kimaandiko, kwa sababu Yesu ndiye aliyeweka wachungaji, wahubiri, manabii, mitume. Ameweka Yesu. Huwezi kusema sio Yesu, ni Yesu. Ila yeye anaowasema hapa, hawa anaowasema sio manabii, ni manabii wa uongo. Ni wanaotabiri uongo. Ndio hao ambao Mungu anawasema, wanaohadaa watu. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha mavuno, kipindi hiki cha mateso, waweza kukimbilia kwa Yesu. Ila ujue pia kuna uwezekano kwa kukutana na Makristo wa uongo. Hilo nalo ukae macho yako yakiwa wazi. Na mwisho niseme hivi, namba 7, Yesu alifurahi sana alipoona watu wengi wamekuja kwa Andrea, wamekuja kwa Filipo, wanamtaka Yesu. Hata leo watu wanaotaka, hata leo Yesu alifurahi siku ile akasemaje? Saa imefika mwana wa Adam apate kutukuzwa. Na leo nikisikia kunataka kuja kwa Yesu sishangai.
Hatuonani uso kwa uso kwa maana ya kwamba tutakutana kimwili, lakini kwa maneno haya tunakutana, kwa TV hii tunakutana. Tumia nafasi hii. Nataka niombe, kwa sababu kati yenu kuna watu watafanya maamuzi makubwa ya kwenda kwa Yesu. Ya nini uteseke kama hakuna Mungu? Ya nini uishie kuteseka kwenye mateso kama hakuna Mungu? Mungu yupo na amemtuma Kristo na ameweka watumishi, na watumishi wapo. Tumewekwa wa nini? Ni kwa ajili ya ndugu zetu. Fumba macho yako hapo ulipo, kama uko mahali panafaa kufumba macho, au sikiliza maombi haya ya kusaidia. Baba Mungu, kila nilipopita nimekutana na watu kama wale waliokuwa kadha wa kadha walipokutafuta. Nimekutana na watu walio ndugu, marafiki, wafanyakazi, ndugu zangu hata waliookoka, ndugu zangu ambao wanangoja kuokoka, maana watakuja, maana kila goti litapigwa. Wanapokuwa wana shida, najiwa na tumaini hili la maneno haya niliyoyanena, kwamba Bwana wewe ni kimbilio, ni msaada wa watu wako wakati wa mateso. Wasiteseke mpaka kufa hawajakupata, wasiteswe na dhambi kama hakuna kimbilio. Yesu yupo kwa ajili yao. Na wale namleta Yesu kwa huyu, moyo wake usikie Yesu amehubiriwa kwake, aone utayari wa Yesu anayesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Wasikie neno hili kama faraja yao, waone mahubiri haya siku ya leo ya kwamba yanawaandaa. Mwandae huyu, si anajua pa kwenda. Hakuna mjinga sana sasa asiyejua aende wapi. Mpe kuamua, mpe kwenda. Sitaki tu nimwambie maneno ya kwenye TV nimwache kwenye kiti. Mpe kwenda mahali panapohubiriwa kweli, panapohubiriwa njia imfikishayo mtu kwa Yesu. Pale watakapofikishwa kwako Yesu, waelekeze kwa Roho wako Mtakatifu. Mimi Mungu nimehubiri neno hili, nimelionja utamu wake, ndio huu nilio nao. Maisha nilio nayo yamekutukuza na utukuzwe hata kwa huyu kupitia Yesu Kristo Mwokozi. Amen.